Hii ni TanAfrica TV, karibu kwenye habari motomoto. Majina yangu ni Simon Mzwanda, na leo hii tunakwenda kutembelea taifa la Abu Dhabi ambapo makao makuu ya uwepo wa dini moja yanakamilika rasmi na kuzinduliwa mwaka 2022. Je, ungependa kujifunza? Ungana nasi. Angalia kipande hiki yaliyotokea 2019.
Religious history was made in Abu Dhabi last year when the document on human fraternity was signed by Pope Francis and Dr. Ahmed El Tayeb, the Grand Imam of Al-Azhar. It called for tolerance, universal peace and the reconciliation of all faiths. Embodying this agreement, this year construction will start on a project called the Abrahamic Family House on Saadiyat Island. Due for completion in 2022, the site will house a church, a mosque and a synagogue.
Kwa namna ya pekee tumshukuru ndugu yetu Joseph Okechukwu kwa ajili ya kusaidiana nasi na kushirikiana nasi katika kufanya tafiti hizi ili kuwafungua wengi ulimwenguni. Historia ya dini imeandikwa nchini Abu Dhabi. Makubaliano kati ya Bwana Papa Francis pamoja na ndugu Mohammed Al-Tayeb. Mkataba wa kindugu wenye mashauriano ya amani kwa pande zote. Mara baada ya saini hizo, basi makubaliano ya ujenzi wa nyumba ya familia ya Ibrahim ulianza mara moja mwaka 2019 ambapo unatarajiwa kukamilika mwaka 2022.
And the reconciliation of all faiths. Embodying this agreement, this year
Ndani ya majengo hayo kutakuwa kuna msikiti, kanisa pamoja na synagogue.
and a synagogue.
Vipindi vilivyopita tuliuelezea umma kuhusiana na sanamu lililopokelewa kwa Umoja wa Mataifa na kupewa jina la sanamu la amani na usalama duniani kote. Lakini baadaye tulielezea kuhusiana na uwepo wa chumba cha kutafakari ama meditation room ndani ya moja ya ofisi za Umoja wa Mataifa pale jijini New York katika nchi ile ya Marekani. Endelea kukaa nasi tunapoendelea kukutajia dini mpya inayotarajiwa kuanzishwa ni ipi na dalili zake zimeshaanza kuonekana, nasi tutakutajia. Tarehe 24 ya mwezi wa 10 mwaka 2019 tulikutana na nyaraka inayosema hivi: makao makuu ya dini moja duniani kufunguliwa mwaka 2022. Baraza la pamoja la dini ya Kikatoliki na Kiislamu liitwalo Chrislam lililoanzishwa na Papa Francis linatangaza ufunguzi wa makao makuu yake utakaofanyika mwaka 2022. Makao hayo yanaunganisha kanisa na msikiti kwa mujibu wa agano, yani covenant, ambayo imesainiwa. Waraka mwingine tulioupata ni waraka uliotolewa mwezi wa 12 mwaka 2020. Tarehe na mwezi tajwa, Umoja wa Mataifa ulipitisha sheria ambayo Wakristo wengi hawana habari nayo, sheria ambayo imekumbatiwa na nchi za Falme za Kiarabu. Sheria hii inapiga marufuku mafundisho yoyote ikiwa ni pamoja na yaliyomo kwenye Biblia ambayo yahisiwa kuwa ni ya kejeli. TanAfrica baadaye tulikutana na waraka huu ambao ningependa na wewe usikie. Nitausoma kama ulivyo. Neno la pamoja kati yetu na wewe ni barua ya wazi ya tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2017 iliyotoka kwa viongozi wa dini ya Kiislamu kwenda kwa viongozi wa dini ya Kikristo. Inahimiza amani baina ya Waislamu na Wakristo. Inajaribu kujenga msimamo na maelewano ya pamoja katika hizi dini mbili kama ilivyoainishwa kwenye maandiko matakatifu ya masahafu ya Qur'an inayosema: enyi wasomi wa neno la Mungu, njooni pamoja kama ilivyo kati yetu, kwani wote hatuabudu chochote bali Mungu, na amri za Biblia za kumcha Mwenyezi Mungu na kumpenda jirani yako. Ilipofika mwaka 2008 hizi juhudi zilitunukiwa tuzo zawadi za Eugene Baisa Award na Building Bridges Award kutoka Umoja wa Jumuiya ya Kijamii ya Wanasayansi wa Kiislamu wa nchini Uingereza. Naam, yako mengi ya kuelezea na sijui nianzie wapi na nimalizie wapi, lakini hapa ninahitaji kuzungumza na kusemezana na ndugu na dada zangu wa Kristo kwa Waislamu juu ya huyu anayeonekana ni mnyama ambaye amepewa jina la salama na amani duniani kote. Je, unapomwangalia mnyama huyu unaiona salama? Ama unapomwangalia mnyama huyu unaona amani ama uharibifu? Juhudi kubwa zinazofanywa na Papa Francis huku zikiungwa mkono na Jumuiya ya Mataifa ama Umoja wa Mataifa, ni wazi Ni mambo ambayo yanakwenda kuwanufaisha katika kukamilisha uharibifu wanaotaka kuufanya dhidi ya watu hawa wa jamii hizi mbili, yaani Wakristo na Waislamu. Kwa nini nasema haya? Tega sikio. Umoja wa Mataifa hawa kushirikiana na taasisi zake tayari wameshatengeneza matabaka kati ya watu waliochanjwa na watu wasiochanjwa chanjo ya korona. Sheria chonganishi ambayo inaweza ikawa ni zao la uharibifu iliyotungwa mwezi Disemba mwaka 2020 na kusainiwa na hawa hawa Umoja wa Mataifa dhidi ya masuala haya ya imani, huku mmoja akishutumu kitabu cha mwingine kwamba huenda kikawa kina kejeli maudhui ama masuala ya dini ya mwenzake. Jambo hili kaka na dada wa Kikristo na Waislamu inabidi kuliangalia vizuri, maana lengo la Umoja wa Mataifa na jumuiya zake zote si kujenga, bali ni kubomoa kwa kupitia mgongo wa kujenga amani na usalama duniani. Lakini nyuma ya kikombe hicho wamejaa uharibifu, uovu na uasherati. Lakini posti hii pichani inasema maneno aliyosema Papa Francis ni kwamba hauhitaji kuamini Mungu ili ndio uende mbinguni, jambo ambalo ndugu zangu Waislamu na Wakristo mnatakiwa kufahamu na kukwepa mtego huu vibaya, ni kwamba Mungu wanayemwabudu wakina Pope sio Mungu ambaye wewe na mimi tunamwabudu. Yote haya yanayofanyika ni kutimiza ajenda 30 wanazotaka kuzitimiza. Mwisho wa siku wawe na serikali moja inayoweza kumiliki mataifa yote, lakini upande wa pili ni kuwa na dini moja ambayo kiongozi wake huenda kwa namna moja au nyingine akawa ni huyu Bwana Papa Francis, ambapo na yeye atawashurutisha watu kusali siku ya Jumapili tofauti na siku nyingine yoyote. Lakini mwisho nataka niwakumbushe, taasisi inayotoa fedha katika kuratibu mambo yote haya ni taasisi inayoitwa Lucius Trust, ambapo hapo mwanzo ilijulikana kwa jina la Lucifer Trust, ndiyo ambayo inatoa fedha za kugharamia kila kinachofanywa na ndugu Pope Francis pamoja na taasisi hii inayojiita ni Umoja wa Mataifa. Naam, basi kufikia hapa nikiwa sina la ziada, ni kuombe tu uweze kuungana nasi katika vipindi vijavyo ili uweze kuyasikia mengi maovu yanayofanywa nyuma ya mgongo wa Umoja wa Mataifa na taasisi zake. Lengo ni kuwa na serikali moja, lakini pia kuwa na dini moja, na mipango ilishaanza toka kipindi kirefu nyuma. Kutokea hapa sina la ziada. Mimi ni Simon Mzwanda. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki kesho yetu.